Kwingineko, Kenya ikijiandaa kuadhimisha siku ya kitaifa ya maslahi ya punda ambao huadhimishwa nchini kila tarehe 17 mwezi Mei. Wafugaji wa punda kote nchini wana wasiwasi mkubwa kuhusiana na kuongezeka kwa visa vya wizi wa mnyama punda. Hili linafanyika wakati ambapo watetezi wa haki za punda wanahofu kuwa huenda mnyama huyo akatoweka hapa nchini, huku idadi ya punda nchini ikiwa ni milioni 1 pekee kwa sasa. Mwanahabari Dalmas Sakali anaarifu zaidi.
Beatrice Akinyi, mkulima na mfugaji kutoka Lambwe, Homa Bay, anafuga ng'ombe wa maziwa na pia ni mpanzi wa mboga zinazotumika nyumbani kando na kuuza ili kupata pato. Hata hivyo, Ruto, punda wake ambaye alimpatia jina la rais wa sasa wa Kenya William Ruto, ndiye kipenzi chake.
In the morning, I have to greet him first, say hi, Ruto. Then you are seeing some smiling face on him. Secondly, you have to touch his back like this. So you can be so closer with it.
Mnyama huyu humsaidia sana katika kazi za nyumbani kama kubeba maji, kunyunyizia mimea shambani na kusafirisha mboga anazokuza shambani mwake. Hata hivyo, Akinyi ni mwenye wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wa Ruto wake.
Without this donkey, I cannot survive because there is no water around with me. I'm an agricultural woman. I have to plant my vegetable, and when there is no water, I cannot do it.
Hesabu ya kitaifa inaonyesha kuwa wapo punda milioni 1 tu nchini, wataalamu wakiwa na hofu kuwa idadi hii huenda ikashuka na kufikia kiwango cha kutishia kuendelea kuwapo punda nchini kutokana na wizi wa punda kwa ajili ya nyama na ngozi yake. Licha ya serikali kuweka marufuku ya nyama ya punda mnamo Februari mwaka 2020, bado kumekuwapo visa vya wizi wa mnyama huyu kwa ajili ya nyama yake.
The donkey hide is exported to China for the purposes of Chinese medicine.
With the donkey buyers, donkey sellers, they are not selling the donkeys because they wish to, most of the farmers, but there are varied reasons like the value of the donkey has gone high, which is worth to sell a donkey than to sell a cow. Sometimes, given that our culture is a bit limited in the sense that it's a patriarchal society where the household head mostly are men, and they can decide to dispose the donkey as opposed to maybe any other livestock within the household without the consultation of the mother and the children.
Titus Sagala ni mkurugenzi wa kitaifa wa shirika la Ripple Effect, shirika linaloendeleza mafunzo kwa wakulima kuhusu umuhimu wa kuwatunza punda.
We asked the government and lobbied for the closure of those slaughterhouses, and thank God that was done in 2020. But there is still that challenge because there is a lot of bush slaughter that is happening at the moment.
Siku ya kitaifa ya maslahi ya punda huadhimishwa Mei 17 kote nchini, hasa kwenye kaunti za Kisumu, Nyandarua, Kajiado, Nakuru na Kitui, na hutokea siku chache tu baada ya siku ya kimataifa ya punda ambayo ni Mei tarehe 8. Sakali Dalmus, KTN News.
Kwingineko, serikali imetakiwa kutambua mchango